Narudi tena, wakaaji, hii audio ni kwa wakaaji wote wa tarafa la Uvira. Nawaomba wakaaji wote wa tarafa la Uvira, iweni macho. Wakaaji wote wa tarafa ya Uvira, hii ni audio ya kwenu, iweni macho. Kila mkaaji wa tarafa ya Uvira, wa chef de quartier, wa nyumba kumi, wa deserire, na waomba sana wa président wa majeunesse, tuwe macho kufichua adui kwenye iko. Sisi wenyewe tuwataye kwenye wako ndani ya mungini, wakamatiwe na vyombo vya sheria ili tuwe na amani. Sisi wenyewe wakaji wa Uvira tuwe wachunguzi kujua adui kwenye iko, sababu adui aisha kuwa na rangi. Adui mbele alikuwa hana rangi, lakini wakati tulikimbia kwenda Makobola, kwenda Baraka, kukimbia kwenye milima mirefu na mifupi, tulijua adui iko wapi, na adui sasa anaonekana wazi, haikutena kuficha. Kumbe na waomba wakaaji wa Uvira, fichueni adui kwenye iko, chukueni namba zangu, mnapoona adui muniite, tupambane naye usiku vile mchana, tusimwachie muda. Vita ambavyo tunapikia navyo ni vita vya domo, tunapikia na vita vya siasa. Vita ya masasi inakwenda kwisha, kuna vaki vita siasa. Maadui wanakamata sasa vita silence, kuinfiltrer Uvira na msilence. Na waomba sana wakaji wa Uvira, iweni macho. Kila mkaaji wa Uvira aingie ndani ya sécurité, ye peke awe afanye sécurité ya mwingine wake, ye peke awe sûreté wa nchi yake. Tupende nchi yetu. Nchi sio kalanga, nchi sio shamba, nchi haiko mwanamke eti tutakamata mwingine, eti tutakamata ingine shamba. Hapana, ni urithi ambao tumewatia na mababu zetu. Tuweni macho ndani ya FARDC, tuweni macho ndani ya wazalendo, tuweni macho ndani ya wakaaji wa Uvira, tuweni macho, tutayane. Kama ndugu yako ni adui, tumtaye. Kama ndugu yako ni M23, tumtaye ili amani patikane. Tuwache kuficha adui, sababu vita inapoingia, risasi inapopigwa, haitachagua huyu ni mkaaji, huyu ni mzalendo, itasaga kila mtu. Kumbe na waomba wakaaji wa Uvira, munisikilize kwa makini. Mimi komanda vile wenu, na waomba sana, iweni macho kutaya adui kwenye iko. Mnapoona adui fasi fulani, munite mara moja, renfort tadema pale. Tusije tena hapa adui hapa tarafani Uvira. Wakaaji wa Uvira, wakaaji wa tarafa la Uvira na vitongoji vya Uvira, vile ya Uvira, territoire ya Uvira, wakaaji wote, machefferies zote, fungueni macho, tuanze kuwinda adui kwenye iko. Ukiona adui fasi fulani, piga simu mara moja. Niko tayari usiku kama vile mchana kuwindana kwenye adui iko, ili amani patikane ndani ya tarafa ya Uvira. Tshisekedi tumsaidie kwa kazi iko nafanya. Kongo yetu ilikuwa inaegemea, ilikuwa inakuwa ndani ya shimo, ndani ya matope. Kwa leo inakuwa na 80% ili Kongo isimame imara. 20% inabakia ndani ya wakaaji sasa kufanya kazi kutofichua adui kwenye iko. Tufichue adui kwenye iko ili amani ipatikane. Tuwataye sasa. Fulani ni adui, fulani ndio, hata iwe baba yako, hata iwe mama yako, hata iwe ndugu zako. Wakati ya vita inaingia, masasi ikipigwa, haitachagula baba huyu mama huyu, hapana. Wa innocents njo wako wanakufa, watu hawana hatia njo wako wanakufa. Kumbe wakaaji wa Uvira, msikubali tena adui aingie tena hapa tarafani Uvira, sababu population njo inajua adui iko wapi, anakaa wapi, anakula wapi, analala wapi. Population wa chef de quartier, tukikukutana unaficha adui mu quartier kwako, utaangamia, utaleta risque kwa nyumba yako. Chef de quartier, nyumba kumi, de cellule, président wa jeunesse, hii ni audio ya kwenu. Fungueni macho, tumechoka na vita. Taifa ya Uvira imechoka na vita, wakazi vile wamechoka na vita. Kila siku mauaji, ubakaji, ukiukaji wa sheria, wa haki ya binadamu, watu wameteseka sana tarafani Uvira. Usiogope adui, uwe tayari kumfichua, tupambane usiku vile mchana. Basi nawaomba wa chef d'avenue, wa nyumba kumi, wa de cellule, kwa ukweli mnajua kabisa adui iko wapi, muwataye, uwafichue, adui afungwe, aadhibiwe, ili amani ionekane hapa tarafani Uvira. Tuaméliorer tarafa yetu ya Uvira iwe moderne, iwe fundisho kwa wengine wote wote. Jeunesse yote ya Uvira tuungane mkono mkononi kufichua adui kwenye iko.
Msiogope jini au jabari. Kifo iliumbwa, kila mtu atakufa. Kulu nafsi zalika limauti. Hakuna mwanadamu ataishi bila kuonja mauti. Sasa unaogopa nini M23? Unaogopa nini kutokumtoa siri? Nini unaogopa? N'empêche pas, usiogope kitu. Tuko pale kutetea haki yetu, budongo yetu ya mababu. Tuko pale kutetea budongo yetu ya mababu. Hatuwezi kuogopa M23, ni étranger, ni ba terroriste. Msibaogope. Tulikamata silaha juu ya kukufa juu ya nchi yetu, kugombania haki yetu ya udongo wetu, na Mungu yuko pamoja na sisi kutunga nguvu, kutupa uwezo. Tulirudia hapa Uvira kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Wamepigwa teke, Sauli ameanguka na jeshi lake lote limeanguka. Kumbe na waomba sawa, ndugu wapendwa, taifa la Uvira, wakaji wa Uvira, makanisa zote za Uvira, tuungane mkono mkononi kufichua adui kwenye iko. Tuwindane na adui sasa. Tunabakia vita ya kuwindana adui kwenye iko hapa tarafani Uvira. Kabla ya msako ya kuwa, tuwawinde sisi wenyewe kwa wenyewe, wakaaji, tuwawinde sisi wenyewe kwa wenyewe kwenye wako, kuwachongea wafungwe. Yoyote adui aliyeshika silaha, aliyekwenda kinyume, aliyekwenda nyuma ya M23, tuwaonyeshe kwenye wako waadhibiwe. Tumeshika silaha juu ya kupambana na adui. Hatukushika silaha juu ya wandugu wenzetu, juu ya mama zetu wa hapana. Tumeshika silaha juu ya kupambana na adui aliyesababisha usalama wa Kongo wetu. Iko anataka kutunyang'anya budongo wetu. Tukufe kwa ajili ya budongo yetu, tupambane hadi mwisho wa dunia. Hiyo ndio na walomba wa ndugu wapendwa wakaaji wa Uvira. Sambazani ojo hii itembeye, mtoke ndani ya usingisi. Uvira tusikimbie tena hapa tarafani Uvira. Iweni macho, muniite usiku na mchana, tupambane na madui wote. Niko pale kuindana usiku kama vile mchana. Ndio maana nimewaambia wandugu wapendwa, hii ni nafasi ya kukutanana ili tupokee maneno, tupokee maagizo ya serikali yetu. Tusaidie Fatshi Béton kutafuta adui kwenye iko, tumlemete mikono ya sheria. Yote anayeshika bunduki kwa ajili ya mkongomani awindwe, aadhibiwe. Kumbe nawaomba mniunge mkono mkononi. Nawaomba mniunge mkono kazi ambayo iko inafanyika usiku vile mchana, kusudi sisi turesire Uvira kuwe na amani total. Shabaha kwetu wazalendo ni kulibérer nchi yetu, ni kulibérer Bukavu na Goma. Qu'il pleut, qu'il neige, vipande vishuke, tutalibérer ile nchi yetu bien. Tutalibérer Nord Kivu na Sud Kivu. Sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Hatuwezi kuogopa jini au jabari, tuko pale kupambana na waovu na waasi, kupambana nao. Gisi na wako wanatulalia rondo, na sisi tuko tunawalalia rondo, tupambane usiku bila mchana. Tusiitike tena infiltration hapa tarafani Uvira. Tuwasake maadui kwenye wako. Wakaaji wa Uvira, amkeni, tokeni katika usingizi, tumutoe katika boga, mutoe boga, tupambane na adui. Basi na washukuru sana wakaaji wa Uvira, iweni macho, Mungu yuko pamoja na sisi. Serikali iko ndani yetu kutunga mkono, kutusaidia kila kitu yote, ili amani ionekane total tarafani Uvira. Na washukuru, na mimi nawatakia magharibi njema, na niwaomba sisi wote tuamuke katika usingizi, tupambane na adui sasa. Muda umefika kupambana na adui. Muda umefika kupambana na adui. Tumepewa nchi yetu kwa haki yetu. Biblia inasema hivi, atakaye kuvuka mpaka wa zamani na laaniwe. Tuko na silaha za kupambana na adui. Kumbe tuungane mkono mkononi, tuwache maafa ndani ya mwingine. Muzalendo ashike sheria yake. Hatuko pale juu ya kupambana juu ya madeni, juu ya maparcel, hapana. Tuko pale juu ya kupambana juu ya adui. Kama tatizo iko, pelekeni mtu kwenye polisi, msambe kwenye polisi iko pale. Asante. Nawatakia usiku, asubuhi njema na mchana mwema na magharibi njema. Ni Komanda Ville General de Brigade Abeli, nguvu ya baba, ambaye anatoa kwa taarifa habari hii. Nawaomba iweni tayari tupambane na adui usiku vile mchana. Adui hana nguvu, tusipatie adui tena nguvu. Uvira ni yetu, tutengeneze Uvira, tumiliore sécurité ya Uvira. Wakaaji wote iweni macho, tupambane ili adui tumalize nguvu. Barabara yote mzima tuweke masirete, kila mkongomani wa Uvira awe sûreté wa nchi yake. Ukiona adui ita, ukisuspecte kitu ita, ukishakia kitu ita. Tuko pale kukuya na msaada wa ukweli ili amani ipatikane tarafani Uvira. Asante.
Jambo tena wandugu wapendwa, ni komanda vile tena ambaye amerudia. Unajua insécurité haiko kusema seme mpaka kupiga masasi tu, hapana. Kama mtu iko na deni yako ni insécurité. Ukilala na njala ni insécurité. Ukuwa na pesa mingi ni insécurité. Ukizaa sana ni insécurité. Insécurité iko mingi sana ambayo inaweza kutokezea ndani ya tarafa ya Uvira. Mais tuko tunagombana kutafuta amani hapa tarafani Uvira. Tuwe waaminifu tukiwa na maposte, tukiwa nafasi, tuwe waaminifu. Muzalendo, wakati uko na tatizo na population na rahia hapa tarafani Uvira na ndugu yako, kipindi wewe unashikilia silaha, kipindi wewe ni mzalendo ambao unakubali kutetea nchi yako na ndugu zako na majirani yako, mzalendo hapashi kuwa na ubaguzi wa rangi au kabila. Hapana. Naweza kuwaomba hivi, polisi ishakuwa pale, polisi iko kwa ajili ya madossiers ziko civil, auditorat militaire iko pale kwa ajili ya mtu mwenye na dossier ya mabunduki, dossier ya nchi iko pale. Wakati unaona kama huyu raia anakutatiza, we mwenyewe jiplaindre pale ku polisi, utapata haki yako. Ukienda kuwatakia ule mtu na bunduki, watakufunga hapo, utakuwa unausurper pouvoir. Hakuna mtu anayejihukumia peke binafsi, hapana. Iko interdit, iko interdit. Justice populaire iwe c'est punissable. Naweza kuwaomba wenzangu wazalendo, wenzangu wa général, msikubali mtu akutumikisha makosa juu fulani iko na deni yake, aya kuite wende kamata yule mtu umfunge, mupige juu uko mzalendo, juu uko général. Wakipata hiyo habari influence, batakufunga na ule mtu wanamfunga, kisha mwanzo kusema oh, FARDC ni mtu mbaya, oh, FARDC anatuonea. Hapana, c'est la justice. C'est pourquoi naambia wenzangu wa général wa kizalendo, naambia na raia, raia mwenye anapeleka mwenzake kumzalendo, ule raia anapaswa kufungwa juu mzalendo hayayua sheria. Kazi ya mzalendo ni fimbo. Anaweza kupiga mtu fimbo, anayua kama njoo kupata sheria. Hapana. Ukipeleka mwenzako kwa mzalendo apigwe fimbo, na wewe hata kama ulikuwa uko na sheria, hautapata sheria, na wewe utapigwa na wewe utafungwa. Wewe utakuwa unafanya makosa double kuzidi mwenzako. Polisi, mlango wa polisi uko pale tayari. Madossiers zote za kicivil mwende ku polisi, mwache kutumisha wazalendo kuusurper mapouvoir kupiga wenzenyu. Kama uko na deni ya parcelle, deni ya pesa, maconflits yote familiale, mwende kwa la polisi amalize dossier kwenu. Ukiona adui, mwende ku ANR, mwende ku bureau mutuite, tutafanya kazi pale. Muzalendo yote mwenye bako wanapita franga wende kufunga mutu, ukikamatiwa utafungwa. Muepukane na kuharibisha jina ya kizalendo. Muzalendo ni mtu mwenye ko juste, mwenye anapenda nchi yake, mwenye anapenda raia na mali yake. Hatuko hapa juu ya njala bakupatie je dolare sasa ndo nifungie fulani naenda kumfunga fulani. Wachuuzi wote wa tarafa ya Uvira, iweni macho, tusitumikie adui, tutumikie serikali yetu. Unaweza kutumikia adui bila kujua kama kutumikia adui. Wakati unasécuriser mwenzako, unamtia msécurité, huko unatumikia adui bila kujua. Kumbe wakaaji wote iweni macho wa ndugu wapendwa, tuwache kutumikia adui, tutumikie serikali yetu, tutumikie Fatshi Béton, tupende nchi yetu, tupende wakaaji wetu na mali zao. Nchi ni kitu moja kenye kiko cher, hakuna kitu kinapimana na nchi. Sio jamaa ni chini, hakuna dhahabu, hakuna jamaa ambayo tunaweza kupimisha na nchi. Nchi iko au-dessus ya kila kitu yote, na hakuna mwenye ko juu ya sheria. Hapana. Uwe général wa kizalendo, uwe général wa FARDC, uwe nani, sheria iko juu yetu si wote. Usikamate influence juu ndugu yako ni général, ni colonel wa wazalendo, ni majoro, ni capitaine, ni sous-lieutenant, ni soda, umuinfluence aende kufunga mutu. Hapana. Hapa chini ya jua hakuna siri, hakuna siri chini ya jua.
Ukiua mwenzako tu tutajua kama uliua mwenzako tu, na wewe tutakufuatilia tu, utakamatwa tu, utakamatwa. Kumbe na waomba wandugu wapendwa, wandugu zangu, wa baba wa mama, tuache kuusurper mapouvoir, tuache kuinfluencer wazalendo kufanya madésordre. Muzalendo ni jina yenye iko sacré, iko takatifu. Muzalendo ni jina yenye iko takatifu. Mungu anaipenda, mbingu zinaipenda, anga zinaipenda, ulimwengu wote wanapenda kuitwa wazalendo. Wakikuita mzalendo, hiyo ni fier. FARDC ni wazalendo wako wanakufa juu ya nchi yetu. Wazalendo sisi wa civil ni wazalendo wako wanakufa juu ya nchi yao. Sisi wote tuko wazalendo. FARDC mnayala wazalendo wengi sana, ndani ya wazalendo mnayala wazalendo wengi sana. Tupende nchi yetu. Mzalendo wa kweli aache kurangua madossiers civil, c'est punissable. Kiongozi wa mzalendo aache kuingia madossiers civil. Mwache kila mtu ajoccupe na kazi yake. Polisi iko pale, polisi iko pale kufanya intervention kila mtu yote. Tuoriente madossier civil militaire, kuko madossier mzalendo anapaswa kuingia mle ndani, kama dossier za infiltration, dossier za bunduki. Mtu mwenye na bunduki na iko soda, haiko mzalendo. Mzalendo anapaswa kufungula macho. Kwa hiyo infiltration, unaona infiltré, mzalendo anapaswa kutumika pale. Infiltration, mtu mwenye na bunduki na iko soda na iko mzalendo anapaswa kushikwa. Ndio madossier mzalendo anapaswa kuingia mle ndani. Dossier civil, bibi na bwana wanagombana, madeni, maparcelles, maconflits familiale haziko za bazalendo, ni madossiers zote ziziko judiciaire, madossiers zinapaswa kwenda kwa la polisi. Wandugu wapendwa, msike niko nabambia, muda wa amani unafika hii total, muda wa amani. Gouvernement congolais na débloquer mafrango juu bapatie bazalendo, sio tena muda wa madésordre hii, hapana, ni muda wa kucréer amani, kutafuta mécanisme yote kusudi amani ingia hapa tarafani Uvira. Mwache kuusurper mapouvoir. Wazalendo tubadilike, wazalendo tufungule macho, tufanye sécurité ya nchi yetu, tufanye sécurité ya nchi yetu, tusikubali adui kujinfiltrer. Tupate pesa, batupatie pesa za infiltration za damu ya batu. Angalisho. Kumbe na waomba ndugu wapendwa, tuwe macho, tutetee haki yetu. Hii ni wakati, c'est le moment. Wachuuzi wote, makanisa zote, badaristes, bamotards, bamalaya, balevi, bajoueurs, bapêcheurs, tufanye sécurité ya nchi yetu, tuchunguze adui kwenye iko, tutamumaliza, tutamwécraser adui. Wandugu wapendwa, hakuna nchi inayokosa wageni, hakuna nchi inaweza kukosa mgeni. Kama mgeni anaenda kumanormes za nchi yetu, tumkaribishe, aikale kimya, tuchenge yote nchi yetu, tutakula matunda ya nchi. Kama mgeni anataka kujifanya kuwa yeye mwenyeji mwenye nchi, hapana, tumpinge na tumwécraser. Mais akijishusha akubali tuchangie yote udongo wa nchi wetu wa Kongo, matunda ya nchi yetu tuchangie, tumuunge mkono ule mgeni akuye alete maendeleo, mais asilete damu ya mtu. Akubali kuheshimia constitution ya Kongo, akubali kuheshimia sheria ya Kongo, atembelee kumpaka ya nchi ya Kongo, akubali sheria ya Kongo imtembeze, imuweke, imulishe. Huyo mgeni atakula matunda ya nchi yetu, kwa sababu hakuna nchi inaweza kukosa wageni ndani ya nchi. Hakuna vile inaweza kukosa wageni, lazima wageni wawe mle ndani. Mais ni condition wageni watembelee sheria ya nchi, wageni waheshimu wenye nchi, waheshimu wenyeji. Hapo tutakubaliana nao na kutembea pamoja nao ni ya moya, kwa sababu sisi tuko na lengo letu moja. Basi ndio maana nawaambia wandugu wapendwa, wandugu wapendwa, waambia tukubaliane si wote kutafuta amani hapa tarafani Uvira. Serikali iko prêt kusema leo turécupérer hapa Uvira kulipitwa. Sasa serikali ina débloquer fonds yote, Mungu anaweka cachet turécupérer tena hapa Uvira. Tusikubali tena adui aingie hapa Uvira adéstabiliser, avuruge hii amani tuko mle ndani. Hapana, awe mkongomani yote mwenye taleta fujo hapa Uvira awawe, atundikwe. Kama akipenda tukimbia tena hapa Uvira, ule tusimkubalie.
Tusikubali tena adui atukimbize tena hapa Uvira. Tuweni macho, iweni macho wa ndugu wapendwa, ni muda kufungula macho, tuwe na macho ine, tutafuta adui kwenye iko ili tuwe na amani. Wakaaji wote, wa chef d'avenue wote, wazalendo wote, wa général wa wazalendo, wa colonel wa wazalendo, wa major wa wazalendo, wa capitaine wa wazalendo, wa sous-lieutenant wa wazalendo, wote wa de section wote wazalendo, tuungane mkono, tusake adui, kwa sababu barabara iko wazi. Tusake adui, tusake adui ndani ya Uvira, tuiyo kwenye adui iko, tumupane kwenye serikali mwazibu. Inakatazwa kufanya justice populaire, inakatazwa population kukamata azimio yo wenyewe. Hapana, c'est punissable. Msiénerve population kufanya mauaji. Hapana, justice populaire inakatazwa, mais serikali iko pale kudéfendre, kuencadrer kile kitu inakuwa.
Ngali na.
Basi hiyo ndio napenda niwaambie wandugu wapendwa, tushike sheria, tutembee kwenye mkondo wa sheria, na sheria iko juu yetu, itatusaidia. Kumbe wandugu wapendwa, Uvira ni yetu. Uvira itajengwa na watu wote. Hapa Uvira hatuna ubaguzi wa rangi au kabila. Hiyo ndio nawaomba tuwe macho, kila Mkongomani, kila chef d'avenue, chef de quartier, de cellule, nyumba kumi, kila mtu yote ajue hesabu ya watu wako mwingine yao. Sasa hii vita inakuya inatuerevusha. Toa hesabu ya watu wako mquartier kwako, chef d'avenue, chef de quartier, chef nyumba kumi, de cellule. Hapo ndio tutajua adui kwenye iko. Tutajua adui kwenye iko. Asante. Kumbe tuweni macho. Wazalendo tuweni macho. Tusaidie serikali yetu kutafuta adui kwenye iko. Tusaidie serikali yetu kufanya sécurité. Tusaidie taifa yetu iwe na amani. Uvira wamechoka na vita. Mauaji ni hapa Uvira. Désordre ni hapa Uvira. Kumbe sasa hii tour tuwe macho. Tusikubali adui kuchanganya tena hapa. Kwa sababu adui ameshajulikana. Hiyo ndio nawalomba na kuwatakia usikivu mwema. Wa baba, wa mama, kaka, jirani, voisin. Tusaidiane kutafuta amani. Tusaidiane kusaka adui kwenye iko ili tuwe na amani hapa tarafani Uvira. Tutachuruza tukiwa na amani. Tutazaa tukiwa na amani. Tutajenga tukiwa na amani. Kumbe sisi wote kitu amani ni ya shurti ya kila mkongomani yote kuunga amani iwe. Ni shurti, ni fimbo kila mtu mkongomani yote kuungana service ya renseignement kusudi amani iwe. Mlango ni wazi usiku mchana kuita appel ili amani ipatikane. Tusake adui kwenye iko. Asante sana na watakia tena magharibi njema. Ndugu yangu, hiyo jo unatuma ya weske kweli kabisa, we kiongozi ushakamata bangapi kubaleta ku serikali? Tunasema kila mtu au vigilant, kila mzalendo achunge mwenzake. Kwa nini unaweza kuona mzalendo kwa naiba atukanishe jina letu la kizalendo, mnamwacha kwa nini? Hiyo uwizi ya mplene. Kama viongozi hawako mle ndani, kwa nini hawawakamate? Mimi nawaambia jinsi viongozi wako wananiambia niwaambie, msije kusema aseme FARDC ni watu wabaya. Hapana. Mashauri wako wananipatia ni mashauri yenye iko sahihi, ni mashauri yenye iko ya maana. Kama we unashindwa kuyashika hii mashauri wako wanatupatia na mimi nabapatia hayo, unashindwa kuyashika kweli, tuseme tuko viongozi? Mwezi, siku ya mwezi ni siku ya 40. Siku ya mwezi siku ya 40. Désordre itaenda kuisha, iko enda kuisha ndugu yangu. Mtu atajikomporte mzuri atajikuta kwa fasi nyingine, atajikuta kwa fasi nyingine. Ni sheria ambayo inatoka yote. Kama unajua mzalendo, kama iko mzalendo, kama ushiki sheria ya nchi yako batakuadhibu. Hata kujipiga kifua kama wewe uko nani, wewe uko nani, hakuna mwenye kujua sheria. Sasa ukamata utajuta. Sheria ni sheria, mwenye ataishika ishike, mwenye ataishika ataadhibiwa, atakamatwa tu. Population inachoka na madésordre, batabataya tu, batabataya tu, fanya venye mtafanya, mimi batabataya tu. Sasa bataukamata ndio sisi kutaona kama najuta. Sepoka nabaambia sisi viongozi tuwe makini, watoto wasije kutukanisha. Wahenga wanasema hivi, mtoto anapiga ngoma wakubwa wanaicheza. Mtoto anapiga ngoma wakubwa wanaicheza. Sasa wakati wa kiongozi ukishindwa kuchukua azimio ya watu wako wako wanapeleka, watu wenyewe wako wanapeleka, sasa nani atakuchukua azimio? Serikali ikichukua azimio utasema kama wanakuonea.
Baba, sheria ni sheria ndugu yangu, mashauri ni mashauri. Ni vizuri kushika shauri yenye niko nawaambia ndugu yangu. Bunduki habata kuitikia utembee na bunduki désordre juu kwa mzalendo. Juu kwa shana wazalendo utembee na bunduki désordre, habata kuitikia. Hakuna mwenye iko ya sheria, hapana. Unasema uko mzalendo, shika sheria ya kizalendo. Shika sheria ya kizalendo. Ukikamata bunduki, kuko sheria ya kukamata bunduki, kuna sheria ya kuvala tenue. Sisi wenyewe tusaidie serikali kuleta kukazia sheria. Tuonyeshe wenyewe hawajui sheria, wajue sheria. Kubeba bunduki ni hivi, kuvala tenue ni hivi. Hawata tuachie tuende kufanya madésordre, hapana. Hawata usiwaze kama ile madésordre ya mwezi wa pili 2025 itakuwa tena hapa mu 2026, hapana. Vitu vinageuka. Mzalendo alikuwa anatukana kiongozi banamuacha. Leo tena hawata kuacha kutukana kiongozi. Trahison hawata kuitikia trahison tena leo. Hapana. Uko na bunduki yako, tembea na bunduki yako mzuri. Juu sasa bataikamata hautaiona tena. Tembea na bunduki yako mzuri. Bunduki ni bunduki ya serikali na serikali inatoa sheria kutembea na bunduki nayo. Kama ushiki sheria bataikamata na wakati bataikamata hautafanya kitu. Unaona ndugu yangu? Wewe unasikia sheria mbaya. Message kama unapenda amani iwe, tembea na bunduki yako mzuri. Hiyo bunduki uko nayo ni bunduki ya sheria, ni bunduki ya serikali. Hakuna mzalendo mwenye na bunduki yake binafsi, hakuna. Bunduki yote ni ya serikali. Balitoa pesa za juu ya identification ya arme. Bunduki yote ni bunduki ya serikali. Na banakupa sheria kutembea na hiyo bunduki. Porque taifa letu liwe na amani. Wakaaji wa Uvira wawe na amani, ndio maana wanakupatia sheria utembee na bunduki mzuri. Hapana kwenda mubara na bunduki yako. Hapana kwenda mubara na bunduki yako. Acha bunduki kunyumba, wende kunywa pombe yako. Acha tenue kunyumba, wende kunywa nani masasi yako. Kunywa pombe yako kwa amani, tia bunduki kunyumba. Tia tenue kunyumba, wende ulewe pombe yako, hakuna problème. Lewa pombe yako, hakuna problème. Mais acha bunduki kunyumba, acha tenue kunyumba. Kule kukaya kwako, acha bunduki kule kukaa, acha tenue kule kukaa, wende kunywa pombe. Hakuna problème. Mais ukienda kunywa pombe na tenue huko mule mubara, sasa batakukamata useme bana kuonea. Ukienda kunywa pombe na bunduki, sasa batakukamata kule useme bana kuonea. We kiongozi mwenyewe uko na mascot. Usipeleke mascot yako kwenda kubara, hapana. Usipeleke mascot yako mwende kunywa pombe kubara, hapana. Juu dossier kitoka pale kupombe ya masasi ya maafa, utabeba mkoshe yenye wewe hauna. Sasa batakiwa kufanya bouclage pale, utaenda unateseka bure ndugu yangu. Usionyeshe mascot yako kwenda kubara kutumia pombe kileo na bunduki kule kubare. Ni makosa. Kama uko kiongozi, weka bunduki yako kunyumba, wende ulewe pombe yako, hakuna problème. Weka tenue yako kunyumba, wende ulewe pombe yako, hakuna problème. Epukana na sheria kidogo kidogo yenye wanatupatia sisi wazalendo. Tuwe wa vigilant usiku kama vile mchana. Hiyo wizi ya muplaine, si mutowe benye wako banaiba siri, mubatowe siri, si mnabayua mtowe siri, baba kamate. Tusaidiane ku serikali kumpatia nayo kazi ya kupumua. Serikali ishaanza kukamata majukumu ya wazalendo. Hasa na sisi turespecte, tuheshimu mikataba ambayo wako wanatupatia kidogo kidogo, mwisho tutaelewa sheria ni nini. Ndio maana mimi natuma niko nawaambia ndugu yangu, tutaelewa sheria ni nini, tuache macommentaires, tuache kujionyesha kama sisi ndio tunajua. Hapana. Tushike kwa sheria kidogo kidogo na sisi tukutane tuko watu. Mzalendo ni mtu wa heshima. Mzalendo ni mtu mwenye Mungu anambariki. Ni jina yenye sacré. Asante.